Kongamano la nne la Idhaa za Kiswahili Duniani la mwaka 2024 lililofanyika katika hoteli ya Eden Highlands jijini Mbeya, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kauli mbiu ikiwa ni tasnia ya habari na fursa za ubidhaishaji Kiswahili duniani, ambalo lilihusisha wanahabari kutoka idhaa mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania, lengo likiwa ni ubidhaishaji wa lugha ya Kiswahili duniani, ambapo kupitia hotuba ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alieleza mikakati ya serikali ya kukuza lugha ya Kiswahili duniani kwa kufungua vituo mbalimbali vya kufundishia lugha ya Kiswahili, ambapo utekelezaji wake umeanza katika baadhi ya nchi kama Uholanzi, Dubai, Falme za Kiarabu, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Komoro pamoja na Uturuki. Pia alieleza lengo la serikali vya kufundishia lugha ya Kiswahili ughaibuni ni kwa lengo la kuwezesha kufahamu mbinu za kufundishia Kiswahili kama lugha ya kigeni kwa huko. Pia Kiswahili kitawezesha kujenga diplomasia ya kiuchumi na kuongeza wigo wa ajira kwa Watanzania. Lakini kupitia kongamano hili la nne la Idhaa za Kiswahili Duniani, tuzo maalumu ilitolewa kwake hayati Ali Hassan Mwinyi, iliyopokelewa na mtoto wake kama mwakilishi wa familia anayeitwa Mheshimiwa Abdullah Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametambua michango ya marais wote wastaafu pamoja na aliyeko sasa, pia na hayati Daktari John Pombe Magufuli katika kukuza lugha ya Kiswahili duniani. Ameelekeza kwa waandishi wa habari kutumia Kiswahili, hasa Kiswahili fasaha wanapouhabarisha umma. Ameitaka Wizara ya Elimu kuandaa mikakati ya kutengeneza wataalamu wa kutafsiri lugha ya Kiswahili fasaha. Na aliwapongeza Baraza la Kiswahili BAKITA kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA kwa kazi nzuri walioifanya. Washiriki wa kongamano la nne la Idhaa za Kiswahili Duniani walipata nafasi ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo ndani ya jiji la Mbeya, ikiwemo Kawetere Eco Tourism pamoja na mandhari nzuri ya Ziwa Nyasa. Washiriki hao wa kongamano la nne la Idhaa za Kiswahili Duniani walipata vyeti vya ushiriki wa kongamano hilo la Idhaa za Kiswahili Duniani. Hatimaye kongamano hilo la nne la Idhaa za Kiswahili Duniani lilifungwa na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kusema, kupitia kwenu wanahabari, tuna hakika kuwa Kiswahili kitakuwa na watetezi na kitaenea kwa haraka kama moto wa nyika duniani kote, kwani wanahabari wana uwezo wa kusambaza msamiati kwa haraka na kwa idadi kubwa ya watu na kwa muda mfupi sana. Hivyo kuitangaza vyema lugha ya Kiswahili na kuepuka kubananga lugha hii ya Kiswahili, kwani Kiswahili ni urithi wetu na ni urithi wa taifa letu. Hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Jina langu ni Anna Albert. Tukutane wakati mwingine.